Baadhi ya wafanyabiashara wadogo maarufu kwa jina la Machinga jijini Mbeya wamekana kuutambua uongozi wa shirikisho la umoja wa machinga SHIUMA mkoani hapa kwa madai kuwa hawajawachagua na hawajui wametokea wapi.
Okay, kwa majina naitwa Shadrack Diamond Mwamwenda, ni mwenyekiti wa machinga ndani ya soko la airport ya zamani. Sisi kama machinga tumefurahisha mkurugenzi kwanza kwa upendo wa kutukusanya pamoja machinga kuja kuzungumza kero zetu na kuchagua uongozi wa machinga ndani ya jiji la Mbeya. Ili swala mimi binafsi nilipokea kwa furaha kwa sababu kuna watu wanakuwa wanapotosha, hatujawatuma sisi wakazungumza, lakini wanaenda kwa matakwa yao na akili zao wenyewe kwenda kuzungumza habari ambazo sisi kama machinga hatujawatuma wakazungumze kwenye serikali. Hata kuchagua sisi wenyewe hatukuchagua kuwapigia kura. Sijui kama walichaguliwa na nani, hatukuwa mimi binafsi watambui kwamba walikuwepo, ila walivunjwa ambao walikuwa kwenye soko la Mwanjelwa kipindi hicho, walikuwa wanajiita SHIUMA kwamba ni viongozi wa mkoa, lakini binafsi mimi nilikuwa siwatambui. Na kwanza nashangaa kama walifika mpaka huko, wananisikitisha kwa sababu hakuna wakuja sisi kwa viongozi wa matawi. Kama ni viongozi wa mkoa lazima uende kwenye tawi husika ukazungumza na viongozi. Mimi ni mwenyekiti wa airport ya zamani, hata kuenda kwao sikusema kero zangu kwao, na sidhani hata kwa viongozi wengine kama walikwenda. Tumekutana viongozi wa maeneo mbalimbali, Kabwe, Uyole, tumekaa, hakuna kauli tuliotoa kwamba kazungumze kwa waziri mkuu.
Majina naitwa Tobias Sebastian Mwashikuba, ni mwenyekiti wa machinga soko la Soweto. Kwanza nianzie na SHIUMA. SHIUMA mimi kwanza ndo naisikia hapa. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa machinga zoni ya Soweto tangu 2014 tulipokuwa baada ya hatua ya kukabidhiwa eneo la Nane Nane na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Kayanza Peter Pinda. Tangia hapo tulikuwa tuna uongozi baada ya kwenda pale Nane Nane wa machinga wa sehemu mbalimbali, tulikuwa na uongozi wa sehemu mbalimbali wa zoni tofauti tofauti, wa machinga wa Mwanjelwa, machinga wa Rufaa, machinga wa Uyole. Tulivyokutana pale viongozi wa sehemu mbalimbali, tuliamua kuwa na uongozi wa machinga. Ndani ya wale viongozi tulichaguana kwamba ninyi ndio mtakao tuwakilisha, ambao mpaka lile zoezi la Nane Nane tunafanikisha, wao ndio walio tuongoza, akiwemo James ndio tulimpa kuwa kama mwenyekiti. Lakini baada ya mchakato kulikuwa na kikao kiliitishwa hapa na mkuu wa mkoa wa sasa Mheshimiwa Chalamila, alipovunja uongozi na kutomtambua kwamba James sio mwenyekiti, tangia hapo hatujawahi fanya uchaguzi wa kiongozi wa machinga. Kwa hiyo huyu anayejiita mwenyekiti wa SHIUMA, sisi wengine ndio tunamsikia. Kwa hiyo kifupi, hatujawahi sisi kama machinga kufanya uchaguzi wa kiongozi wa machinga.
Kwanza neno moja ile unalozungumza neno SHIUMA, mimi nimekuja kulisikia ni leo hapa katika mkutano wetu kwa ukumbi wa Mkapa. Sijaisikia watu wanasema SHIUMA. Na maana yake labda mimi sasa hivi sijajua. Labda watu wenyewe husika angetoa maana yake ni nini.
Kwa mwafahamu kabisa SHIUMA?
Hapana, hatujajua. Hatujaifahamisha. Inawezekana kipo, lakini kipo mimi miongoni kama mimi binafsi sifahamu ni kitu gani.
Big Star TV imewatafuta viongozi hao wa SHIUMA na kuwauliza kwa nini wanajiita viongozi wakati machinga wenyewe hawawafahamu.
Mimi naitwa Jerry Mwatebela, ni mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga mkoa wa Mbeya. Nashukuru. Kwanza cha kwanza, yawezekana anayeeneza habari kwamba ulishavunjwa hajui sheria, na kama anajua sheria basi ni kwa upotoshaji wa makusudi ambao yeye anaujua kwamba chombo hiki hakivunjwi kiholela kama ambavyo wao wanafikiri. Chombo hiki kina usajili wa kwake ambao katiba ninayo hapa, hii hapa, cheti cha usajili hiki hapa. Hivi vitu hajasajili mkuu wa mkoa Albert Chalamila, aliyesajili ni Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo iko juu yake yeye, kwa uwezo wa kuivunja hana. Lakini pia angekuwa ni wa kuvunja, basi hao wanaozungumza mmojawapo angeleta barua kwamba barua hii hapa aliyoitoa mkuu wa mkoa kwamba uongozi wangu umevunjwa. Na chombo hiki ni huru ambacho si cha kiserikali, japo kazi zake zinajamiana na serikali.
Naitwa Waziri Hamisi Hemedi na ndo msemaji mkuu wa chombo cha wamachinga mkoa wa Mbeya SHIUMA.
Hiyo SHIUMA haitambuliki hapa Mbeya na tayari ivunjwa. Sasa unaendeleaje kujinasibu kwamba wewe ni msemaji wa SHIUMA mkoa wa Mbeya?
Hilo ndo likanusha sana kwa mtu ambaye anasema SHIUMA haipo. Yawezekana hana miongozo ya SHIUMA, na kama ana miongozo ya SHIUMA amepewa kwamba SHIUMA ipo anaijua, basi utakuwa ni ukaidi binafsi pasipozingatia kanuni, sheria na katiba ya SHIUMA. Alafu pili, vile vile nimuombe sana anayesema SHIUMA haipo ajitahidi kuangalia yale maneno anayoongea yanaweza kaja kumgharimu wakati gani, kwa sababu hiki chombo ni chombo ambacho kinatambulika na Wizara Kuu, SHIUMA moja.
Kinatambulika na uongozi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapoongea uongozi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapomwongelea waziri mkuu ni ngazi chanya katika serikali. Tunapomwongelea waziri wa mambo ya ndani ambaye amekisajili hii taasisi na kuipa leseni, kuipa kibali, maana yake ni serikali kuu ambayo imeisajili SHIUMA. Sasa ni ajabu, ndaona ni ajabu sana. Tuna dokumenti zote za SHIUMA ambazo zinatulinda, serikali inatutambua na nashindwa kuelewa.
Kutokana na mvutano huo, Big Star TV imemtafuta kwa njia ya simu katibu mkuu wa SHIUMA Tanzania Venatus Anatory, na kwanza imemuuliza je, ni upi utaratibu wa kupata viongozi SHIUMA kwa ngazi ya mkoa?
SHIUMA sasa ndio inaelekezwa kutengeneza viongozi wote kwenye mikoa yote. Ni nani, nitoe wito tu kwa viongozi wa serikali, kwa maana SHIUMA ni taasisi inayoshirikiana na serikali. Kama serikali wanaona kuna tatizo lolote lile ambalo kwa lenki yao wameshindwana, ni vizuri tu wakatushirikisha sisi tukawatengenezea. Kitakachofanyika, tunataka tupange ziara ya watu kama wawili ya viongozi wa kitaifa kuja hapo kuangalia tatizo ni nini.